إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها الأحبة، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من البدع ومن النار. أحبة، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل فقد فاز المتقون. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu kipenzi wa umma Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa naihusia nafsi yangu pamoja na kuwahusieni nyinyi katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani mafanikio makubwa yatapatikana kwa mtu ambaye atajipamba na sifa ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na mwanadamu anapoambiwa kwamba jambo fulani lina mafanikio, mwanadamu huwa analiendea jambo hilo, huwa analifanya jambo hilo ili aweze kupata mafanikio. Na mu'min anatakiwa afahamu ya kwamba mafanikio yake yako katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Anayemcha Allah atafanikiwa katika maisha yake ya duniani, lakini pia atafanikiwa katika maisha yake ya akhera. Na kumcha Allah ni Muislamu kujiweka katika maamrisho na kujiweka mbali na makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ahibatu fillah, khutba yetu ya leo ina kichwa cha habari kinachosema min huquqi nabii sallallahu alayhi wasallama ala ummatihi, miongoni mwa haki za Mtume sallallahu alayhi wasallama ambazo anatakiwa kufanyiwa na umati wake. Na haki hizi ni za msingi, na haki hizi zinatakiwa zifanywe na Waislamu kumfanyia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Leo ikiwa watu wa kawaida, kila makundi yanakuwa yana haki zao, lakini Waislamu wanasahau haki zao kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa kuna haki ambazo sisi ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallama tunatakiwa kumfanyia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alhaqul awwal, haki ya kwanza ni mahabbatuhu sallallahu alayhi wasallam, ni sisi kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kila mmoja katika sisi ana uwajibu, ana ulazima wa kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa nini usimpende kiongozi wako? Kwa nini usimpende Mtume sallallahu alayhi wasallama?
na yeye amepambana mpaka akatufikishia dini hii ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kupitia dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala huenda ikawa ni sababu ya sisi kuingia katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini aliyetuletea dini hii, aliyepambana mpaka dini hii ikatufikia ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini sisi tusimpende Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kwa hiyo haki ya kwanza kwa umma huu ni kumpenda, ni kuwa na mapenzi ya dhati, ni kuwa na mapenzi ya kweli kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Al-adillatu min al-Quran al-Karim ala mahabbati an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, dalili katika kitabu cha Allah Quran zinazoonyesha ya kwamba sisi tunatakiwa kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallama. Ziko aya nyingi. Miongoni mwa aya hizo ni kauli yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema, qul, sema ewe Muhammadi, kuambia hao umati wako, in kuntum tuhibbuna Allah, ikiwa nyinyi mnampenda Allah Subhanahu wa Ta'ala, fattabi'uni, nifuateni mimi mtume. Mkinifuata mimi mtume, yuhibbukum Allah, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakupendeni, wa yaghfir lakum dhunubakum, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atakusameheni madhambi yenu. Hiyo ni suratu Ali Imran aya ya 31. Lakini aya ya pili Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, an-nabiyyu aula, nabii Mtume sallallahu alayhi wasallama ana haki zaidi bilmu'minina min anfusihim, ana haki zaidi kwa waumini kuliko nafsi zao. Hiyo nayo pia ni suratu Al-Ahzab aya ya 6. Fal-ayatu dalilun ala anna man lam yakun ar-rasulu sallallahu alayhi wasallama aula bihi min nafsihi falaysa min almu'minin. Aya hii ni dalili ya wazi ya kwamba yeyote ambaye Mtume sallallahu alayhi wasallama hatakuwa ana haki zaidi kuliko nafsi yake, mtu huyu si katika waumini, mtu huyu hana imani ya sawasawa, mtu huyu hawi na imani ya kumpatishia yeye malipo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ili awe na imani ya sawasawa ni yeye kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallama na amuone Mtume ana haki kuliko nafsi yake. Kwa ziko dalili nyingi, lakini kwa leo tutosheka na aya hizo mbili ambazo zinaonyesha wajibu na ulazima wa sisi kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini pia kuna al-adilla sunna, dalili katika maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, dalili katika hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam zinazoonyesha ulazima na umuhimu na uwajibu wa sisi kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallama. Ziko hadithi nyingi sana. Miongoni mwa hadithi hizo ni hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, fawalladhi nafsi biyadihi, namwapa yule ambaye nafsi yangu imo katika mkono wake, la yu'minu ahadukum, hatoamini mmoja wenu, hata akuna ahabba ilaihi, mpaka mimi niwe napendeza zaidi kwake yeye, min walidihi, kuliko wazazi wake au kuliko mzazi wake, wa waladihi, na kuliko mtoto wake au watoto wake. Rawahu al-Bukhari. Katika hadithi ya Anas vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, la yu'minu ahadukum, hatoamini mmoja wenu, hata akuna ahabba ilaihi, mpaka mimi niwe ninapendeza zaidi kwake yeye, min walidihi, kuliko mzazi wake au wazazi wake, wa waladihi, na kuliko mtoto wake au watoto wake, wanasi ajma'in, na kuliko watu wote. Rawahu al-Bukhari. Falhadithani dalilun ala taqdimi mahabbati rasuli sallallahu alayhi wasallama ala mahabbati nafsi. Hadithi hizi mbili ni dalili ya wazi ya kuonyesha kwamba sisi Waislamu tuna wajibu wa kutanguliza mapenzi ya kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallama kuliko tunavyowapenda wazazi, kuliko tunavyowapenda watoto, kuliko tunavyowapenda watu wengine. Mapenzi ya kwanza kabisa, Waislamu wanatakiwa kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa kupitia hadithi hizi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, Muislamu jipime. Hivi kweli wewe una mapenzi ya kweli ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam? Unampenda Mtume kuliko unavyompenda mzazi wako? Unampenda Mtume kuliko unavyowapenda watoto wako? Unampenda Mtume kuliko unavyowapenda watu wengine? Yaani mapenzi yako unayatanguliza kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kweli ndivyo ulivyo ewe Muislamu? Jipime kwa kupitia maneno hayo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi nyingine ni kisa cha Umaru ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Siku moja Umaru akiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume akiwa amemshika Umar mkono, Umar akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia ya Rasulullah, e Mtume wa Allah, la anta ahabbu ilayya min kulli nafsin, wewe unapendeza zaidi katika nafsi yangu kuliko kila kitu. Kwa maana Umaru radhiyallahu anhu anamueleza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba yeye anampenda Mtume kuliko anavyopenda vitu vyote. Mapenzi ya kumpenda Mtume ni ya kwanza kwake yeye. Lakini akasema illa min nafsi, isipokuwa nafsi yangu naipenda kuliko ninavyokupenda wewe Mtume. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoambiwa maneno hayo na Umaru, Mtume akasema la, hapana ewe Umaru, walladhi nafsi biyadihi, namwapa yule ambaye nafsi yangu imo katika mkono wake, hautokuwa na imani ya sawasawa ewe Umaru, hata akuna ahabba ilaika, mpaka mimi niwe ninapendeza zaidi kwako wewe, min nafsika, kuliko nafsi yako. Faqala lahu Umaru, Umar alipoambiwa maneno hayo na Mtume sallallahu alaihi wasallam hakusubiria kwenda kufikiria, hakusubiria kwenda kutaka ushauri. Baada ya kuambiwa hivyo na Mtume sallallahu alaihi wasallam, Umar akasema fa innahu alana wallahi la anta ahabbu ilayya min nafsi. Akamwambia hakika hivi sasa namuapa Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya kunipa maelekezo, baada ya kunifunza, wewe ninakupenda zaidi kuliko ninavyoipenda nafsi yangu. Faqala nabiyu sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia Umaru, alana ya Umaru, hivi sasa imani yako imekamilika ewe Umaru, baada ya kuwa mimi ninapendeza zaidi kwako wewe, unanipenda mimi zaidi kuliko nafsi yako, hivi sasa imani yako imekamilika ewe Umaru. Rawahu al-Bukhari. Hadithi ina mafunzo mengi. Miongoni mwa mafunzo ambayo tunayapata kwa kupitia hadithi hii, funzo la kwanza, maswahaba walikuwa ni wepesi wa kubadilika pale wanapoelezwa jambo na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hasubiri mpaka akafikirie, hasubiri mpaka akataka ushauri, pale pale anabadilika. Anabadilishwa na nini? Anabadilishwa na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia miongoni mwa mafunzo ya hadithi hii ni kwamba sisi tunatakiwa kumpenda Mtume kuliko tunavyozipenda nafsi zetu. Umpende Mtume zaidi kuliko unavyoipenda nafsi yako. Haya ndiyo maelekezo na mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ahibatu fillah, ndugu zangu katika imani, katika hadithi ya Anas bin Malik radhiyallahu anhu, Anas anasema anna a'rabiyan, hakika mwarabu mmoja, qala lirasulillahi sallallahu alayhi wasallama, Alimwambia Mtume sallallahu alayhi wasallama, alikuja kwa Mtume akamuuliza swali, akamwambia mata saa, ewe Mtume wa Allah, kiyama kitasimama lini? Ametoka huko alikotoka, amekuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, anachotaka kujifunza, anachotaka kukifahamu, anataka kujua kiyama kitasimama lini. Mtume sallallahu alayhi wasallama badala ya kumjibu swali lake, na yeye akamuuliza swali lingine, akamwambia ma a'adatta laha, unakiuliza kiyama umekiandalia nini? Ni jambo gani ambalo umelifanya ambalo kwa kupitia jambo hilo huenda ikawa ni sababu ya wewe kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala? Hata tukikwambia kwamba kiyama kitasimama leo, unalo jambo ambalo kwa kupitia jambo hilo yawezekana ikawa ni sababu ya kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Umekiandalia nini kiyama? Faqala, akasema yule Mwarabu, ma a'adattu laha min kathiri sawmin wala salatin wala sadaqatin. Akamwambia, sijakiandalia kiyama kwa kufunga funga nyingi, wala kwa kuswali swala nyingi, wala kwa kutoa sadaka nyingi. Walakinni uhibbu Allaha wa rasulahu, lakini nilichokiandaa mimi ni mapenzi yangu ya kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala na kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallama. Kwa hili ndio jambo kubwa ambalo nimeliandaa, hata kiyama kikisimama leo, jambo ambalo litanisaidia mimi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, nimefanya maandalizi ya mapenzi ya kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala na kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume akamwambia yule Mwarabu, anta ma'a man ahbabta, muttafaqun alayhi, wewe utakuwa pamoja na yule unayempenda. Maadamu unampenda Mtume sallallahu alayhi wasallama, hata kikasimama kiyama leo hii, wewe utakuwa pamoja na yule unayempenda. Wote tunafahamu ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam atakuwa peponi. Kwa miongoni mwa sababu ya sisi kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala ni sisi kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sahaba huyu hakuwa na matendo mengi ya kumuingiza peponi. Amali yake ilikuwa ni moja, pamoja na swala zake chache, pamoja na funga zake chache, pamoja na sadaka zake chache, lakini alikuwa na mapenzi ya kweli ya kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala na kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, miongoni mwa haki na mambo ya msingi sisi kumfanyia Mtume sallallahu alayhi wasallama ni sisi kuwa na mapenzi ya kweli ya kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam. Aqulu ma tasma'un, astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumi din wa ba'd. Ahibatu fillah, khutba yetu ya leo inazungumzia miongoni mwa haki za Mtume sallallahu alayhi wasallama anazotakiwa kufanyiwa na umati wake, na tumeona katika hutuba yetu ya kwanza kwamba haki ya kwanza ambayo sisi tunatakiwa kumfanyia Mtume sallallahu alayhi wasallama ni kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam. Katika hutuba ya pili Fasadiqu fi hubbi nabii sallallahu alayhi wasallama, mkweli katika kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallama, man tadhhara au man tadhharu alamatu hubbihi sallallahu alayhi wasallama, ni mtu ambaye ana alama za kuonyesha ya kwamba yeye ana mapenzi ya kweli ya kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kuna dalili za wazi za kuonyesha kwamba mtu huyu ni kweli ana mapenzi ya kweli ya kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallama. Minha, miongoni mwa dalili hizo na alama hizo ni ittiba'u nabii sallallahu alayhi wasallam, ni Muislamu kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam fi aqwalihi wa af'alihi, katika maneno yake na matendo yake Mtume sallallahu alayhi wasallama, wa imtithalu awamirihi, na kufuata maamrisho ya Mtume, wajitinabu ma naha anhu, na kujiepusha na yote ambayo ameyakataza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo mtu ambaye ana mapenzi ya kweli ya kumpenda Mtume, utamuona wazi anafuata matendo ya Mtume, yale aliyoyatenda Mtume na yeye anayatenda. Utamuona anafuata maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, yale aliyoyaelekeza Mtume na kuyasema Mtume na yeye anayafuata na kuyatekeleza, lakini pia anajiepusha na yote ambayo ameyakataza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa swala la kumfuata Mtume ni swala la wajibu, na zimekuja dalili nyingi za kuonyesha ya kwamba sisi Waislamu tunatakiwa kumfuata Mtume. Miongoni mwa dalili hizo ni aya ya kwanza ambayo tulianza nayo katika hutuba yetu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, anamwambia Mtume, qul in kuntum tuhibbuna Allah, sema waambie wafuasi wako, sema waambie Waislamu, ikiwa nyinyi mnampenda Allah subhanahu wa ta'ala, fattabi'uni, nifuateni mimi. Kama kweli mna mapenzi ya kweli ya kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala, basi nifuateni mimi Mtume. Mkifanya hivyo mtapata faida kuu mbili. Faida ya kwanza, yuhibbukumullah, Allah subhanahu wa ta'ala atakupendeni. Faida ya pili, wayaghfir lakum dhunubakum, na Allah atakusameheni makosa yenu pale mnapokosea kama wanadamu, Allah subhanahu wa ta'ala atakusameheni. Ndugu zangu katika imani, al-ayatu nazalat indama idda'a qaumun ala ahdi rasulillah sallallahu alayhi wasallam annahum yuhibbuna Allah. Aya hii ilishuka pale walipodai watu ya kwamba wao wanampenda Allah subhanahu wa ta'ala. Fa anzala Allahu hadhihi al-aya, Allah subhanahu wa ta'ala akaiteremsha aya hii kwamba kama nyinyi kweli mna mapenzi ya kweli ya kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi mfuateni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini pia kuna dalili nyingi ambazo zimekuja kuonyesha ulazima na umuhimu wa sisi kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam. Katika hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu, faqad ataa Allah, atakayenitii mimi Mtume hakika huyu atakuwa amemtii Allah subhanahu wa ta'ala. Wa man asani, na atakayeniasi mimi akaenda kinyume na maneno yangu, akaenda kinyume na matendo yangu, akaenda kinyume na mafundisho yangu, huyu atakuwa amemuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Faqad asa Allah, huyu atakuwa amemuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna hatari kubwa ndugu zangu katika imani, wewe kumwasi Mtume sallallahu alayhi wasallama, wewe kukataa maelekezo na mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wasallama. Tena wakati mwingine mtu anasema bwana, hii ni suna tu, kwa maana ya kwamba haina umuhimu, haina ulazima. Kulikuwa kuna haja gani ya sisi kuletewa Mtume na Allah subhanahu wa ta'ala? Tumeletewa Mtume ili tuweze kumuiga, ili tuweze kufanya na kujifunza kutokana na yale ambayo anatufunza. Kwa yeyote atakayemwasi Mtume sallallahu alayhi wasallama afahamu ya kwamba anamuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Katika hadithi nyingine ya Abu Huraira vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, kullu ummati yadkhuluna aljannata, umati wangu wote utaingia peponi, Waislamu wote wataingia peponi, illa man aba, isipokuwa yule atakayekataa kuingia peponi. Hautaingizwa peponi kwa nguvu. Kama hauhitaji pepo basi utakwenda kule unapopahitaji. Kwa Mtume anasema umati wangu wote wataingia peponi, Waislamu wote wataingia peponi, isipokuwa yule atakayeamua kukataa kuingia peponi mwenyewe. Masahaba wakashangaa sana namna wanavyofahamu thamani ya pepo, namna wanavyofahamu yanayopatikana katika pepo, namna walivyoielewa pepo, kwamba itafikia mahala mtu atakataa kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wakamuuliza Mtume, wa man ya'ba ya Rasulullah, huyo atakayekataa kuingia peponi ni nani ewe Mtume wa Allah? Mtume akasema, man ata'ani dakhala aljanna, yeyote atakayenitii mimi huyo ataingia peponi. Wa man asani faqad aba, na yule atakayeniasi mimi, hataki kutekeleza maelekezo yangu, huyo atakataa kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, huyo atakuwa ameikataa pepo. Ahibatu fillah, ndugu zangu katika imani, tuna wajibu wa kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallama katika maneno yake, katika matendo yake, katika maelekezo yake. Tumfuateni Mtume sallallahu alaihi wasallama. Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anasema, ittabi'u wa la tabtadi'u, fuateni na wala msiwe ni wenye kuzua katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi tuna kazi moja tu ya kufuata, haturuhusiwi sisi kuwa ni wazushi wa kuzua katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema faqad kufitum, nyinyi mmekwisha kutoshwa, nyinyi mmekwisha kutoshelezwa, mlionayo yanawatosha mafundisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallama yanawatosha. Hakuna haja ya kuzua mambo mengine na kuongeza mambo ambayo hayako katika dini. Rawa Tabarani bi isnadin sahihin an nabii sallallahu alaihi wasallam annahu qala, amepokea Tabarani kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ma taraktu shay'an yuqarribukum ila Allahi illa waqad amartukum bihi. Mtume anasema sijaacha jambo lolote ambalo linawaweka karibu na Allah isipokuwa nimekuamrisheni. Kila jambo ambalo litawaweka karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, kila jambo ambalo linamridhisha Allah nimekwisha kuamrisha. Kisha akasema wama taraktu shay'an, na wala sijaacha jambo lolote, yub'idukum anillah, jambo ambalo linawaweka mbali na Allah subhanahu wa ta'ala, illa waqad nahaitukum bihi, isipokuwa nimekukatazeni kuhusiana na jambo hilo. Kilichobakia ni sisi kufuata maelekezo na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallama. Mtume ameelekeza kila kitu. Akhiran, mwisho, katika hadithi ya Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala, Ibn Mas'ud anasema khatta Rasulullah sallallahu alayhi wasallama khattan, sema siku moja tukiwa na Mtume sallallahu alayhi wasallama alichora mstari mmoja ambao umenyoka. Baada ya kuchora ule mstari akasema, thumma qala, kisha akasema, hadha sabilullah, hii ni njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mstari huu ulionyoka huu, hii ni njia ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo imenyoka vizuri. Thumma khatta khututan an yaminihi, kisha Mtume akachora katika ule mstari mmoja ulionyoka, akachora an yaminihi, akachora vistari ambavyo viko upande wa kulia vinatoka vinaachana na ule mstari ulionyoka, wa shimalihi, na vijistari ambavyo viko upande wa kushoto. Waqala, na Mtume akasema, hadhihi subulu almutafarriqa, hizi ni njia ambazo zinaachana na njia hii iliyonyoka, Ala kulli sabilin shaytanun yad'u ilayhi, katika kila hivi vijia vijia vidogo vidogo vya kuliani na kushotoni kuna shaitani ambaye analingania na kuwaita watu katika vijia hivyo. Hivi vistari vidogo vidogo vingi ambavyo vinatoka katika mstari huu mmoja ambao umenyoka, kila kijistari kina shaitani ambaye anawalingania watu katika njia hiyo kwa jina la dini, kwamba jamani, njooni katika dini, mkija katika dini mtafanikiwa katika hili na hili, njooni katika dini. Na kila mmoja anasema kwamba yeye yuko katika usawa. Mtume sallallahu alayhi wasallama baada ya kuchora vistari hivyo, thumma tala au qaraa qawla Allah ta'ala, kisha Mtume akasoma maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala yanayosema, wa anna hadha sirati mustaqima, hakika hii ndiyo njia yangu iliyonyoka, fattabi'uhu, ifuateni njia hiyo, wala tattabi'u subula, na wala msifuate vile vijia vya kuliani na kushotoni, vile vijia vidogo vidogo, wala msije mkavifuata. Endapo mtavifuata vijia hivyo, fatafarraqa bikum an sabilihi, vitakuepusheni na njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Dhalikum waswakum bihi, huo ni wasia wa Allah subhanahu wa ta'ala, anakuhusieni fuateni ile njia iliyonyoka na wala msifuate vijia hivyo vidogo vidogo ambavyo vitakuepusheni na njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anakuhusieni la'allakum tattaquna, ili muweze kuwa ni wacha Mungu. Ahibatu fillah, khutba yetu ya leo ilikuwa inazungumzia miongoni mwa haki za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa umati wake. Kwa hiyo tukaona haki ya kwanza ni sisi kuwa na mapenzi ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tukaona dalili miongoni mwa dalili au alama za kuonyesha ya kwamba mtu huyu ana mapenzi ya kweli ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Dalili ya kwanza ni kuwa mtu huyo anamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, anafuata mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, na wala hampuzi Mtume sallallahu alaihi wasallama, wala hapuzi maelekezo na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallama. Na sisi tuwe ni miongoni mwa watu ambao wanamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah tutaendelea kukumbushana alama na dalili za kuonyesha ya kwamba mtu huyu ana mapenzi ya kweli ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallama, kwa sababu kudai kwa mdomo, wengi wanadai hivyo kwamba mimi nampenda Mtume, lakini ukija kumwangalia hakuna hata alama moja, hana hata sifa moja ya kuonyesha ya kwamba yeye ni anampenda Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, isipokuwa utamuona anamkhalifu, anakwenda kinyume na Mtume sallallahu alayhi wasallama. Ayuha almu'minun, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wansur al-islam wal muslimin واخذل من خذل المسلمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، والحمد لله رب العالمين.